Jina langu naitwa Mwenyekiti Kumbukumbu. Ifuatayo sasa ni historia fupi ya marehemu. Marehemu alikuwa ni mpenda watu. Marehemu alikuwa anahudhuria nyumba za ibada japokuwa ni mara moja moja. Alikuwa si mtoa sadaka wala kikumi. Aliwasaidia wakina mama pamoja na mabinti. Hatuko naye tena duniani. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua. Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua.
Kila anayekufa Mola muweke peponi, hata awe mweusi mweupe mweke peponi. Hivi wapinga Injili nao waende peponi, walioikataa kazi ya Yesu msalabani. Mwacheni Mungu jamani, aitwe Mungu. Hatujui kitu kuliko mwenyewe Mungu. Aliyekuumba wewe na mimi, yeye si Mungu. Alikutoa wapi? Majibu sinayo Mungu. Sasa iweje leo eti umfundishe Mungu? Huyu aliyekufa Mola muweke peponi. Sasa iweje leo eti umfundishe Mungu? Huyu aliyekufa Mola muweke peponi. Neno linasema baada ya kufa tu ni hukumu. Umekufa kwa wema au umekufa kwa sumu. Sikutishi kufa ila nafundisha hukumu. Unapokuwa hai kujua hili muhimu. Ya.
Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua. Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua.
Duniani sitopita hata kama umepata. Waswahili husema matako lia mbwata. Umtishi Mungu kukosa wala kupata, kumtisha Mungu kufata nachotaka. Wengi hujidanganya sala na dua za shehe, hau maombi mengi ya baba mchungaji. Hai pindi atapokufa yatampeleka peponi. Kibaya kiwa hai yataki mbingu jamani. Sali kwa bidii, yani kabla hujaswaliwa. Tena omba kwa bidii, yani kabla hujaombewa. Pokea Yesu leo rafiki ukiwa hai, ili unapokufa usife na uwe hai. Neno la thibitisha kwamba utakuwa hai. Yohana 11:25 na ufurahi. Kila muaminie Yesu hata tayarika, kila alitiaye jina lake ataokoka.
Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua. Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua.
Kila mtenda dhambi ndugu anastahili kufa, iwe ni dhambi ndogo kubwa anastahili kufa. Ili ni swali kwako, hivi na wewe utakufa? Mbona jibu ni simple, kumbe na wewe utakufa. Ungejua Mungu afurahii, yani kifo chake. Mtu mwenye dhambi ni bora katubu kwake kuliko kuyabeba madhambi maishani mwake, wakati Bwana Yesu anataka kufanye wake. Yesu alikufa siku ya tatu akafufuka, hilo sina mashaka, nazidi kupa uhakika. Ameshinda mauti, kuzimu zimefadhaika. Kila muaminie mauti siweze mshika. Sihitaji maombi yenu niwekwe peponi. Naikubali sana kazi ya Yesu msalabani, kunikomboa mimi tayari nipo uzimani. Hivyo usisumbuke niwekwe sehemu gani.
Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua. Roho ya marehemu ilale wapi? Mahali pema ama peponi? Mungu anajua.
Heri wafu wafao katika Bwana, maana hupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao hufuatana nao.